Colossians 3:17. Wakolosai. Wakolosai. Hebu soma kutoka hapo 5. Kolosai 3 mstari wa, nimekosea. Mstari wa 17. Some tafadhali.
Na ningĩ atĩrĩ, maũndũ marĩa mothe mũrĩkaga mũkĩaria o na kana mũgĩka ũndũ o ũrĩkũ-rĩ, mekagei na rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ, mũgĩcokagĩria Ngai Ithe witũ ngatho na ũndũ wake.
Bwana asifiwe. Anasema, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu. Haleluya. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Bwana asifiwe. Ni jambo zuri zaidi, dada na ndugu, tunapotenda neno hilo kama vile tunavyoagizwa na maandiko. Bwana asifiwe. Ati kila jambo unalolifanya, haleluya, kwa neno au kwa tendo. Hiyo ni kusema nini kwa neno au kwa tendo? Wakati ninaponena na wakati ninapofanya jambo physically. Bwana apewe sifa. Haleluya. Tendo lile ambalo naonekana nikifanya. Amen. Na kuna mambo mengine mimi wafanya katika hali ya kuzungumza. Bwana asifiwe. Anasema tutende hayo, tutende mambo hayo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe dada na ndugu, siku hii ya leo, kwa ajili sisi tumeitwa wataua. Amen. We are the chosen. Bwana asifiwe. Tumechaguliwa wataua. Kila jambo wakati wa kufanya ionekane iko na uungu ndani yake. Usifanye tendo ambalo litafanya wewe mwenyewe uonekane kana kwamba wewe hauna uungu. Bwana asifiwe. Yesu Kristo aliambia mitume, fanyeni hivi mambo mazuri na mema ya kupendana ninyi kwa ninyi. Haleluya. Na watu watajua kweli nyinyi ni wafuasi wangu. Bwana asifiwe. Nyinyi ni wa Yesu. Kama vile Yesu alivyokuwa hapa duniani, kama vile Yesu Kristo alivyotenda hapa duniani, tendo hilo hilo nanyi tendeni. Msiende kinyume na jambo hilo. Haleluya. Fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu Kristo, mkishukuru Mungu Baba kwa yeye. Bwana asifiwe. Mnashukuru Mungu Baba kwa yeye Kristo. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya kupokeza Kristo Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama sio Mungu hapangekuwa na wokovu aina wowote ule. Bwana asifiwe. Lakini sasa alimshusha mwana toka mbinguni kaja hapa duniani ndiposa mimi na wewe tupokee uzima wa milele na milele. Bwana asifiwe. Ni jambo la kujivunia na kupendeza mbele ya Bwana wetu Yesu Kristo tukifanya kama vile alivyotenda. Bwana asifiwe. Kumbuka wakati, natarudia jambo hili, wakati Yesu Kristo alipopana kuwaombea mitume, alisema hapana hata mmoja amepotea. Bwana asifiwe, isipokuwa ni yule muasi tu. Haleluya. Wakabaki wale 11, na akasema hakuna amepotea, na akamwambia Mungu Baba, sasa uwalinde. Bwana asifiwe. Sikizeni vema, uwalinde sasa, kwa sababu nime hand over. Bwana asifiwe. Yale nilitenda kule duniani, yale niliyoyafanya na hao mitume, sasa Baba na hand over hawa watu kwako, uwalinde sasa. Bwana asifiwe. Haleluya. Unaona handover hiyo vile inafanyika, ameenda kwa Mungu Baba.
Na kumwambia Mungu Baba, hakuna hata mmoja umefanya nini? Amepotea. Sasa uwalinde. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu sikia nao neno inakwambia nini? Mkishukuru Mungu Baba kwa yeye. Amen. Ukimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa jina lake Yesu Kristo tunamshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Akamwambia Mungu Baba, sasa uwalinde. Bwana asifiwe. Na yote ulionipa nimewapatia. Haleluya. Yote ulionipa nimewapatia. Yote ulionifunza, ulioniagiza nitende, hakuna hata jambo moja sijatenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mitume wote wako fully equipped. Bwana asifiwe. Wako na masomo yote ya kila aina, kwa sababu Kristo Yesu anataka kuwafanyia jambo fulani. Hata wagonjwa muwaponye. Bwana asifiwe. Hata mkitaka kubatiza, batizeni kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wafufueni. Bwana asifiwe. Hii agizo, dada na ndugu, leo hii adhuhuri ya leo, wafufueni. Bwana asifiwe. Akusema kujeni nitawafufua. Bwana asifiwe. Aliwaambia wafufueni. Haleluya. Bwana asifiwe. Pita mahali alipokuwa akipita, watu waliwekwa barabarani, hata wao vile vile, ati kivuli cha Pita kikipita hivi kiweze kuangukia. Bwana asifiwe. Na wale watu waliangukiwa na hicho kivuli cha Pita kipita walipona. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Kwa hivyo unaona ni jambo ambalo kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Saa hii tumesikia hapa, osheni vinywa vyenu. Bwana asifiwe. Takaseni vinywa vyenu. Tunaambiwa hivi kwa ajili ya yale maneno yanatoka katika vinywa. Labda jana ulisengenya, labda jana ulikuwa unazungumza kumhusu ndugu fulani. Haleluya. Labda ulizungumza kuhusu nyumba ya mtu, na kwako je? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Hapo hakuna amen. Hakuna amen. Unajua watu huzungumza, si ndio? Unazungumza kuhusu mtu fulani, nyumba ya mwenyewe, msichana wa mtu, mume wa mtu. Haleluya. Lakini yako ndio mabaya zaidi na wayazungumzi. Bwana asifiwe. Fanyeni kila kitu kwa jina la Bwana wetu. Ni kusema nini? Mienendo yetu yote na matendo yetu yote iambatane na maagizo yake Yesu Kristo. Msiwe na usuda mbaya, msiwe na matukano, msiwe wa kulaumiana. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Muwe watu wenye nia nzuri. Nikiwa na nia nzuri, dada ndugu, sitakutukana. Sitaenda pale nikae kikao cha kusengenya kama watu wengine vile hufanya. Haleluya. Mnasengenya hata unasengenya hata dada yako. Hata yule ndugu, kuna maandiko mahali imesema Zaburi 50. Haleluya. Unamsengenya mpaka mwana wa mama yako. Naye Mungu anasema kumbuka mimi sio kama wewe. Mambo haya nitaweka mbele zako. Atakufanyia kesi. Haleluya. We, wacheni twende na njia za Mwenyezi Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Hebu 2 Corinthians tufungue hapo. Nataka tumege Wakorintho wa pili 9:7. Soma kutoka 6 hadi 7. 2 Corinthians 9 6 7.
Ũndũ kũrĩ nĩ atĩ ũrĩa ũkũhanda tũnini akagetha o tũnini, nake ũrĩa ũkũhanda nyingĩ nĩwe ũkagetha nyingĩ. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa ecirĩirie gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana taarĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, Nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete.
Bwana asifiwe. Haleluya. Mtu ambaye anapeana with a cheerful, I mean, with a cheerful giver. Bwana asifiwe. Neno hili dada na ndugu tumekuwa hapa asubuhi, ndiposa Mungu afungue, tufungue njia zetu na Mwenyezi Mungu atutembelee. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni njia moja nzuri zaidi. How can you prepare the way for the Lord? Bwana asifiwe. Wawezaje kutengeza njia ndiposa Mungu aje? Haleluya. Au Kristo aje. Moyo wako unatakiwa au mienendo yako inatakiwa kuwa mienendo mizuri. Bwana asifiwe. Jambo la kumfurahisha Mungu. Wacheni nianzishie hapo tu, eti tuwe na mienendo mizuri ndiposa tu prepare hii njia. Wajua wakati ule unaona kiongozi anapokuja mahali, hata wale mlikuwa mnaona watu wakienda viwanjani, unaona mahema, kuna mapambo, maspika makubwa. Huyo ndugu akija aweze kujiuza kama vile ipasavyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Tukaona ya kwamba kuna mapambo preparing, kwa sababu mkubwa fulani anakuja. Hata leo hii ukija ati nitakuja kutembea hapa Ruaka, Uhuru hata kuja pale ukute hizo soko hapo. Bwana asifiwe. Zitasukumwa mbali, kwa sababu kuna kiongozi hapa anataka aonekane mji ni mzuri. Kiongozi akishaenda wanarudisha tena mamboga zao hapo. Si ni kweli? Si ni kweli? Hata kaa hapo, labda mwenyewe awe hakusema naja kuwatembelea. Amen. Lakini akisema nakuja mahala fulani kirasmi, utakuta kuna mapambo. Bwana asifiwe. Na wewe je, tutaweza kumtengezea Bwana njia kwa namna gani? Haleluya. Kwa njia ya kujiondolea dhambi. Bwana asifiwe. Kwa njia ya kwenda katika njia takatifu, kwa njia ile ya kumtukuzisha Mwenyezi Mungu kwa matendo mema kama vile tumesoma pale awali hapo Wakolosai 3:17. Bwana asifiwe. Haleluya. Eti kila jambo tunalolifanya iwe ni kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na tumshukuru Mungu kwa ajili ya yeye. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunatengeza njia ili Bwana aje. Bwana wetu Yesu Kristo, hata Mungu mwenyewe hawezi kaa kiti kimoja na shetani. Haleluya. Hawezi kula kunywa maji kikombe kimoja na shetani. Bwana asifiwe. Nitawaambia jambo dakika hii. Tazama wakati tunakula mkate hapa. Mkate huu huwa ni mwili wa Yesu Kristo. Nayo damu yake tunapoishiriki ni damu yake tunakunywa. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya agano, Bwana asifiwe, la ondoleo la dhambi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na maandiko imetuambia nini? Mtu ajihoji asinywe au kula visivyo, si ndivyo? Si ndi kweli? Msile au kunywa visivyo, kila mmoja ajihoji, kwa sababu kuna wengine wamekula na kunywa na sasa wamekuwa wadhaifu na wamelala. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hivyo kuna jambo unaweza kutenda ikakumaliza. Kuna kitu unaweza kusema ikawa ni wewe mwenyewe unajimaliza. Haleluya. Na sivyo Mungu anavyotaka. Mungu hapendi kifo cha mtu yote mwovu. Nacho kifo cha mtu wa Mungu ni cha maana zaidi mbele ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu umetoka katika hii dunia ya shida, umepaa kwenda kwa Mungu Baba. Amen. Lakini mtu muovu jehanamu straight away. Hakutubu. Haleluya. Tazameni na tufahamu ya kuwa Mungu yuatupenda. Haleluya. Bwana asifiwe. Ati ni sita, sio? Tumesoma nini? Lakini nasema neno hili, apandaye baba atavuna baba. Haleluya. 2 Corinthians 9:7. Sivyo? Umesoma? Lakini nasema neno hili, apandaye baba atavuna baba. Haleluya. Kila kitu Mungu Baba ambacho amekisimamisha Atakikuza yeye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Yeyote upeana kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Haleluya. Hebu nikuulize jambo hili. Ushaona mtu mwenye uchungu na vitu zake? Mtu huyo atakanyosha mkono kwako, hakupi kwa sababu hataka kukupa, ni umuondokee, si ndio? Ana machungu. Lakini kuna mtu amekupa kabisa kwa moyo wake wote, na hatasema mimi ndio nilipatia huyo hiyo shati, hizo viatu unaona amevaa, mimi ndio nilimpa. Kuna watu wako hivyo, hiyo blouse ni yangu nilimpa. Kwa hiyo tumepatiana. Hata ukiona kiringa akitembea tembea hivi, mimi hiyo nguo nilimpatia. Naye yule upeana. Sikizeni, ni maandiko nasema. Apandaye haba, nilikuwa nimesoma baba. Apandaye haba atavuna haba. Ukipanda mbegu kidogo utavuna mavuno madogo machache. Bwana asifiwe. Kupanda. Mungu anapokubariki anabariki vilivyo. Amen. Mungu anapokupokeza anakupokeza vilivyo. Wewe mwenye maombi duni, ati nimeomba tu maombi, ni kupanda, unapanda maombi haba. Wakati Mungu anasema choose your word, chagua maneno ya kwenda nao mbele ya Mwenyezi Mungu. Yachague, uyaweke kwenye ratili, sio mambo yako ya usumbufu. Bwana asifiwe. Ukipanda haba utavuna haba. Mungu amesema nini? Tujitolee kwa mioyo yetu na kwa nguvu zetu. Bwana asifiwe. So that when I'm giving, I'm truly giving. Wakati ninatoa kile ninatoa, amesema hata mkono huu mwingine hata usijue. Bwana asifiwe. Sipandi kwako, napanda kwa Mungu Baba. Amen. Sipandi kwako, napanda kwa Mungu Baba. Na sipandi sababu huyu ametoa. Bwana asifiwe. Ikiwa mimi siendi kwa Mungu, Mungu hata nijibu. Usifikiri kama hauombi, atueni wa kurandaranda tu hivi, useme utabarikiwa hivi. Never. Ni lazima uombe upokee. Ni maombi ni kitu gani? Niwaulize. Maombi ni nini? Maombi it's a plea. Bwana asifiwe. Ni kuomba, ni kuuliza kwa unyenyekevu mbele yake Mungu. Si story. Haleluya. Sio story. Na sio mambo ati ya nini na nini na nini. Mambo elekevu. Bwana asifiwe. Na ndiposa unaona ya kwamba maandiko yametuambia hata hatujui kuomba. Kuna mahali maandiko yamesema hivyo. Mtu anaweza nitolea ule ako na nini? Tunaambiwa hata hatujui kuomba. Na ndiposa hatupati, kwa ajili unapanda haba na utavuna haba. Apandaye kwa ukarimu, kwa moyo safi na kwa kujitakia, atavuna kwa ukarimu, kwa wingi. Bwana asifiwe. Na zitakuwa zimebarikiwa. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni. Haleluya. Mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni. Unajua kuna watu wanahuzunika. Hata saizi tukasema, tuseme kwa mfano, hata maandiko yanasema wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeyote yule utoe kwa moyo wa ukunjufu. Bwana apewe sifa. A cheerful heart. Yeyote yule atoae kwa moyo wa nini? Kwa moyo wa mkunjufu. Bwana asifiwe. Saizi tukasema hapa tumtolee ndugu fulani kitu fulani, kuna wengine watasema ndio. Haleluya.
Lakini kuna wengine watasikia ungumu, sivyo? Si kweli? Ni kweli. Ni kweli. Wengine watakuwa na mioyo, ai, kwani yeye? Mwingine hata ataingia mfukoni mwake atoe hata 1000, mwingine atatoa hata 2, mwingine hata zaidi. Kwa sababu na anatoa kwa moyo safi, atoi ili wewe uinuliwe. Bwana asifiwe. Yeye yule aonaye katika siri ndio atakayembariki katika hali ya ukarimu. Bwana asifiwe. Wewe unatoa kidogo kwa uchungu, na wewe utakipata vile vile kwa uchungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Be a cheerful giver, sivyo? Haleluya. Ukipanda haba utavuna haba. Upandaye kwa ukarimu utavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima. Haulazimishwi. Na ukitoa kwa lazima, yani ile una maana Mungu humpenda yeyote yule atoae kwa moyo wa ukunjufu. A cheerful giver. Bwana asifiwe. Mungu anataka a cheerful giver. Sio mtu anafanya vitu na mioyo migumu kama umelazimishwa. Wewe fanya kile unakusudia kutenda. Moyo wako unakusudia kutenda. Bwana asifiwe. Lakini si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye. Mimi nawafunza njia ya kutengeza njia zake Mwenyezi Mungu, ndiposa aje kwako. Amen. Bwana asifiwe. Ndiposa Mungu aje kwako. Wajua huwezi kuwa unataka kitu kutoka kwa Mungu then wewe mwenyewe hutaki kumtumikia. Haiwezekani. Anauliza katika maandiko, je, watu wawili wanaweza enda safari pasipo kujadiliana? Haiwezekani. Siwezi kumtokezea Kinyua leo hii mwambie twende, twende Mombasa. Ah, wewe kuniambia bana, sivyo? Mpaka tuwe tumeagana siku fulani Kinyua, tupange mpango huu wa kwenda Mombasa au mahala popote, na tutaondoka saa fulani, tunaenda kwa gari yangu au gari yako au tutapanda ndege. Bwana asifiwe. Nimwambie nitalipa, mimi nitagharamia kwa moyo safi. Amen. Kwenda na kurudi wewe usijali, kwa sababu umeagana naye Mungu Baba. Usipoagana na Mungu wako, kila uamkapo, kila ulalapo, sio maombi marefu mpaka umelala ndani ya maombi. Kuna nyanyangu alikuwa akilala, sisi wote tunalala kwa nyumba. Bwana asifiwe. Nyanyangu angechukua tini kuombea chakula, mtakula chakula baridi. Ametoka ushago amekuja Nairobi, sisi tumemsuma. Anaambia haya, shosho omba. Oh, anaomba. Haya. Anaomba, anaomba, anaomba. Alafu nasikia kuna mahali atafika sema, we guy, unajua utu tutoto wewe ndio ulinipatia. Na nikafanya kazi huko Kibera. Huko Wilson. Nikafanya kazi. Haya, bwanangu akakufa. Ukaniachia haka. Sasa anapoint babangu. Unaona hivyo? Na ni chakula. Sasa iko brother yangu mmoja alikuwa anakaa, anafungua macho. Shosho ameendelea sana. Maombi kisha yashakula na kaondoka. Michael. Ashaenda. Anasema shosho amekaa, manake atataja. Nako haka katoto kangu umekapatia tutoto twake. Fulani, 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 fulani. Hey, na ni chakula. Bwana asifiwe. Kabla wewe umeile sima na ulikuwa unaangalia hivi, ai ishapoa. Mpaka siku moja, kuna siku mama alisema shosho maliza. Akasema imebaki kidogo. Na huyu mtoto wangu nilipombariki sasa ni babangu. Na yeye akachukua watoto wote akawasomesha na akafanya wakaandikwa makazi kama vile watoto wake. Narudisha shukurani. Bwana asifiwe. Mahali akaguza chakula ni padogo sana hivi. Sasa hizi chakula zimepikwa na mama hawa watoto ndio tutakula. Unaona dakika zile zimeenda. Na nimeomba hiyo yote kwa jina la Mungu Baba. Amen.
Akiangalia hivi kuna wengine hata ziko nusu. Au nasikia niwekee moto. Haleluya. Sasa hiyo baba anatuangalia anaona nani anacheka. Bwana asifiwe. Ombi ni jambo la maana sana elekeo. Bwana asifiwe. Ombi. Kama vile sisi huenda na makotini. Unasikia mtu anasema it is my prayer. Ni ombi langu. Ni rufaa unakata kwa Mungu. Bwana asifiwe. Sio lazima. Lakini anakuagizia jambo nzuri. Bwana asifiwe. Anakuagizia mambo mazuri. Moyo mkunjufu. Fanyeni kila kitu hata leo hii kwa roho safi. Bwana asifiwe. Kuna watu wametoka mbali sana ili waje kanisani leo hii. Imagine hao watu wametumia nauli. Bwana asifiwe kanisa. Wametumia nauli na ni family kubwa. Bwana asifiwe. Tell me, niambie, mtu kama huyo ametoka mbali hivyo, si ni mtu anapenda Mungu? Haleluya. Na wakati mwingine anatoka mbali zaidi, na kuna mtu anaishi hapa nje, lakini huyo mtu afiki mbele ya yule mtu. Bwana asifiwe. Kwa sababu huyu wa mbali ako na upendo. Wakati mwingine hata sio time, ni kusikia nataka kuwa mahala pale kanisa ikianza. Bwana asifiwe. Nataka kuwa mahali pale shinani, kila kitu kitaambiwa niwe pale. Kwa hivyo nitamega chochote kile tutakachopewa. Mwingine ni hapa karibu, anakuja amechelewa. Haleluya. Bwana asifiwe. Yule mtu atabarikiwa, manake Mungu amesema hivi, kila hatua italipwa. Bwana asifiwe kanisa. Bwana apewe sifa. Kila hatua, manake Mungu aliona kutoka pale mwanzo eti una upendo wa kufika katika nyumba yake. Bwana asifiwe. Sio tu raundi, ule upendo. Bwana asifiwe. Naye atakubariki. Haleluya. Naye atakupa. Eti unakuta kwamba sikukosa, hautakosa nauli ya kuja dada na ndugu. Hata vyakula mezani hautakosa. Ni kweli. Haleluya. Mungu atakubarikia kwa sababu ya moyo wa mkunjufu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni jambo nilitazama nikaona na nikaangalia, nikaona na kweli Mungu anatufanyia mambo mazuri. Amen. Kama anatuponya magonjwa, kama anatuinua wakati miili yetu ni midhaifu, kama anatupokeza wakati tunahitaji. Haleluya. Hebu niwapatie jambo. Bwana asifiwe. Palikuwa na mama mwingine kanisani huko Nairobi, na alikuwa anatoka mbali. Mama aliyekuwa mzee, na alikuwa anatoka mbali na anakuja kanisa, na utamkuta hapo kanisa ikianza yuko pale, na Sadia anakuambia nimewashinda na mko na magari. Anasema mimi nataka kumega neno la Mungu kutoka pale pastor akisimama tukianza kuomba. Bwana asifiwe. Na ungefikiria kwake nyumbani ati ni kubaya kama vile amezeeka. Ho, kwake alikuwa na mali. Haleluya. Alikuwa na mali. Joyce, nakumbuka yule mama alikuwa anasema sisi haturuki, lakini yeye miguu anaruka kutushinda. Mama alikuwa anaruka, ni mama mzee. Na ukiona hili shavu lake karibu lishikane hapa. Bwana asifiwe. Na alikuwa anatoka mbali. Wakati tumekutana tu watu wanasema leo kunaendwa Naivasha. Hii mnaita kiungano. Unampata huko na kabagi kake. Bwana asifiwe. Haleluya. Huyo mama alinipendeza sana. Akiruka, Watu wanasema turuke kizayuni. Yeye ndio ilikuwa kama Zayuni mwenyewe. Bwana asifiwe. Yuko hivi. Anaruka kabisa mpaka Jesus anasema hakika miguu itavunjika. Nini? Nguvu tele. Naye nyumbani kwake ukimwangalia ufikiri huyu nyanya ati nyumbani kwake kuna mambo duni, unasikia ako na ng'ombe. Ng'ombe watu enda kununua maziwa kwake. Bwana asifiwe.
Na akitoka kanisa nyumbani. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni jambo la maana zaidi kuwa mtu mkarimu, na tupande, usipande kwa uhaba. Haleluya. Panda kwa ukarimu, uvune kwa ukarimu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu tufungue hapo Yohana. Tumesoma Yohana. Tumesoma Yohana. Inaitwa First Chronicles. Chronicles 28. Eh? Hatusoma nane? Wasisoma, sorry. Na Mungu, soma hiyo 8 brother. Sorry. Hapo wa Corinthians. Sorry. Pole. Soma 8.
Nake Ngai ahota gũtũma mũtũũre mũingĩhĩirwo maũndũ mothe ma ũtugi wake, nĩgetha inyuĩ tondũ wa gũkoragwo hingo ciothe mũiganĩtie wega indo ciothe iria imũbatairie cia kwĩruta mabata manyu mothe-rĩ, mũkoragwo ningĩ mũingĩhĩtie cia kũrutaga wĩra o wothe mwega, o ta ũrĩa handĩkĩtwo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama ilivyoandikwa, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Bwana asifiwe. Kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa, kama ilivyoandikwa. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Mungu aweza kukujazia kapu lako, magala yako, mifuko yako. Bwana asifiwe. Kila neema kwa wingi, ili nasi au ili ninyi mkiwa na riziki ya kila namna, eti hauna ukosefu. Bwana asifiwe. Wale wako na mashamba, unasikia amekubariki upande wa ng'ombe, hata maongeo yako ya ng'ombe ashabariki, hata uzao wa kondoo wako ashabariki, ashakubariki, wanyama wako wote wamebarikiwa, wewe mwenyewe umebarikiwa, uzao wako wa tumbo lako umebarikiwa. Bwana asifiwe. Neema ya kila aina. Bwana asifiwe. Kwa wingi. Bwana asifiwe. Mkiwa na riziki za kila namna siku zote, kutoka 1 January mpaka mwisho wa mwaka 31 December. Bwana asifiwe. Na hata mkija Januari nyingine bado mmejaziwa. Bwana asifiwe. Hauna upungufu wote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema kama ilivyoandikwa. Bwana asifiwe. Lakini hiyo ni 9. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hivyo huko ni kutengeza njia, ni kutengeza njia, ni kupata kufungua milango ili Bwana wetu aweze kuja. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Hebu na tufungua kwa First Chronicles. Hebu soma tu kutoka 8. Soma kutoka 8.
Na rĩu tondũ wa ũhoro ũcio, menyagĩrĩrai na mũrongoragie maathani mothe ma Jehova Ngai wanyu, Aisiraeli othe na mũrongoragie maathani mothe ma Jehova Ngai wanyu, sorry, Aisiraeli othe meho makĩonagĩra maũndũ macio na maitho mao, o andũ othe a kĩrĩndĩ kĩa Jehova, ona mũkĩiguagwo nĩ Ngai witũ, nĩgetha mũtũũre mwĩgwatĩire bũrũri ũyũ mwega na mũkaũtigĩra ciana cianyu iria igoka thutha wanyu, ũtuĩke igai rĩacio tene na tene.
Endelea. 9.
Na rĩrĩ, we Suleimani mũrũ wakwa, tũũra ũmenyete Ngai wa thoguo, na ũmũtungatagĩre na ngoro yaku yothe, wĩna meciria ma kwenda gwathĩka nĩwe, nĩgũkorwo Jehova atuĩragia maũndũ ma ngoro cia andũ othe, akamenya metarania mothe ma meciria mao. Ũngĩkorwo nĩũrĩmuongagĩrĩra, nĩũrĩmũrongoragia-rĩ,
Chronicles. No, ni wewe endelea. Ndio umepata.
nĩarĩkwĩonithagia,
28. Yes, 28.
na rĩrĩ, watigana nake, o nake nĩagagũte ũtũũre wĩ mũte tene na tene.
Kumi.
Gĩciriei rĩu, nĩgũkorwo Jehova nĩagũthuurĩte nĩguo wake nyũmba ĩtuĩke Handũ hake haamũre, wĩĩkĩre hinya wĩke ũndũ ũcio.
Amen. Bwana asifiwe. Hapa kuna jambo la maana zaidi. Basi sasa machoni pa Israeli wote, sisi tulioko leo hii mbele ya Mungu, Bwana asifiwe. Sisi ndio Waisraeli wa siku ya leo. Hilo kusanyiko la Bwana na masikioni pa Mungu wetu, angalieni na kuzitafuta amri zote za BWANA Mungu wenu, ili mpate kuimiliki nchi hii njema na kuwarithisha wana wenu baada yenu hata milele. Bwana asifiwe. Basi machoni pa Israeli wote, ati hilo kusanyiko la Bwana, unasikia naitwa kusanyiko la Bwana. Kama vile tumekusanyika hapa leo hii, sisi ni kusanyiko la Bwana, na masikioni pa Mungu wetu angalieni na kuzitafuta amri zote za Bwana. Bwana asifiwe. Na masikioni na angalieni na kuzitafuta amri zote za BWANA Mungu wenu, ili mpate kuimiliki nchi hii njema na kuwarithisha wana wenu baada yenu hata milele. Haleluya. Kwa hivyo hapa kuna uzao ule una uzao wetu. Bwana asifiwe. Lakini amri hizi tuwe tukizifuatilia. Bwana asifiwe. Moja kwa moja, nini Mungu amesema katika maandiko? Nini Mungu alisema kunihusu? Nitende nini ndiposa Mungu aweze kunibariki? Bwana asifiwe. Nitende mambo gani? Nienende kwa mienendo gani? Kwa sababu mimi nimewapatia leo hii, tutatengeza njia vipi kwa sababu ya Mungu wetu. Bwana asifiwe. Ndiposa Mungu aje, ndiposa Kristo awe kwetu. Hii ndio njia. Bwana asifiwe. Hii ndio moja yake njia ya kutengeneza. Basi sasa machoni pa Israeli. Na hivyo ndivyo Mungu alivyokuwa akitengeneza. Hawa wana wa Israeli wakisikia amri zake na kuzitenda na kuzitii, Mungu Baba alikuwa anawaagizia ile nchi aliyowaahidia baba zao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ati angalieni kuzitafuta amri zote za Bwana, mzitafute ziwe katika vibao za roho zenu, eti hamtajasahau. Bwana asifiwe. Maandiko yametuambia hivyo. Sanduku la agano lilikuwa limechaguliwa watu wa kulibeba. Mtu mwingine angelibeba hilo sanduku la agano, ni sharti angekufa. Bwana asifiwe. Hata ungejaribu kwenda kulichukua, lakini yale mambo yote Mungu amesema nini? Hilo sanduku la agano hatutabeba tena. Ataandika pia amri zake katika vibao za roho zetu. Bwana asifiwe. Eti hata utafundisha mtoto mdogo. Haleluya. Kwa ajili kila kitu ya Mwenyezi Mungu imeandikwa katika kibao cha moyo wako. Something that you cannot forget. Bwana asifiwe. Leo hii na ni miaka mingi, labda kuna mtu alikutukana na hujasahau, ni kweli, si ndivyo? Hata usipomuona unajua ule jamaa alitukana, hutaki kupatana naye. Kuna watu hata kanisani hawazungumzi, umemchukia, sio? Humpendi. Kuna watu wanajisikia wao ni kikundi special, na ni kanisani wao huenda hivi, hawataki hawa. Ole wetu. Bwana asifiwe. Hiyo unakumbuka, lakini amri ya Bwana wetu, ya Mungu wetu, fanyeni haya, tendeni hivi, tunasahau. Na hiyo ndio ya maana zaidi kuliko hata wa matukano. Ukijitazama mtu hata akikuchukia, hata ni sawa, kwa sababu mtu hautamfikiria akimchukia. Kuna watu lazima washikane hivi makundi, si ndio? Ati wao utenda hivi, hao utenda hivi. Haleluya. Na wataki wengine, hao ni safi. Hao ni kama wale usema hivi, wale si wasafi, sisi ni wasafi. Hatutaki kujichanganya. Na unahukumu mtu mwingine, kumbuka na utahukumiwa. Haleluya. Kama unaweza kumbuka, uniambie wewe ulifanya hivi, na mbona usikumbuke ya Mungu Baba alikuambia hivi? Kuna kitu amekuagizia. Haleluya. Bwana asifiwe. Angalieni na kuzitafuta amri zote za Bwana Mungu wenu, ili mpate kuimiliki nchi hii njema na kuwarithisha wana wenu baada yenu hata milele. Hata tukishaondoka, wale watoto wetu watakaokuja, hata kama watoto wetu watakuja kuondoka, nao wale watoto watakuja, watamiliki ile ile nchi ambao mababu zao walimiliki na mababa zao. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini Mungu anataka kwanza tuzifuate amri. Hata tunapoenda kumiliki, utaenda kumiliki ukiwa na amri zake. Already njia iko set. Bwana asifiwe. Yeye amekusetia njia na wewe set upande wako. Amen. Si ati mtapatana hapa ati like what, ati tupatane katikati. Wote. Bwana asifiwe kanisa. Si ati tutamit katikati. Ama scratch my back, I scratch your back. Kwa Mungu hakuna ati nikune mgongo na mimi nikukune. T. Bwana asifiwe. T. Anasema hivi, guza moyo wake kwa ombi lako. Guza moyo wake. Kaa ukiwa takatifu, jisafishe. Uangukapo jisafishe, dada na ndugu. Inuka tena upya. Nenda mbele zake. Bwana asifiwe. Twawezaje kutayarisha njia ya Mungu wetu leo hii? Huko na kupatia ndiko kutayarisha hiyo njia. Bwana asifiwe. Haleluya. Akazidi akasema hivi, nawe Sulemani mwanangu. Sasa ni babaye ananena. Bwana asifiwe. Ni Daudi ananenea mwanawe Sulemani. Bwana asifiwe. Nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako. Haleluya. Mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali. Haleluya. Leo hata wewe na mimi tunanenewa. Wewe mwanangu, mjue Mungu wa baba yako. Leo nakwambia mjue Mungu au baba ya Bwana wetu Yesu Kristo aliye Bwana wa wokovu wetu. Bwana asifiwe. Umjue huyu baba ya Bwana wetu Yesu Kristo aliye Bwana wa wokovu wetu. Bwana asifiwe. Mjue zaidi na umtumikie kwa moyo mkamilifu, kwa sababu ni njia tunamtengenezea ili aje, na kwa nia ya kumkubali, ukiwa na nia moja tu ya kumkubali Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikira. Hata sasa hivi umekaa hapo, hata ukisema mimi nahubiri shauri yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote, anaangalia nia zetu, anajua mioyo yetu na kuyatambua mawazo yote na fikira. Ukimtafuta ataonekana, nawe ukimwacha atakutupa milele. Imagine umemtupa Mungu kwa ajili ya maringo tu, atakuacha milele. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini isiwe hivyo. Daudi anamnenea mwanawe ili akae amjue yule Mungu Daudi anaabudu. Bwana asifiwe. Mungu yeye yule alimtoa pale ujanani wake na kumteua na akawa mfalme. Bwana asifiwe. Mfalme alikuwa shupavu, mfalme tajika. Sasa Sulemani anaingia katika kile kiatu cha babaye. Amen. Na ndiposa anamnenea, usimsahau huyu Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Mtumikie kwa moyo mkamilifu. Moyo mkamilifu ni moyo usiokuwa na mawaa, usiokuwa na mambo ya kujificha, moyo mtimilifu na kwa nia ya kumkubali. Haleluya. Willingness ya kumpenda, kumkubali huyu Mungu. Haleluya. Eti akija amekuja, akifika amefika, anaponena na wewe na kukuongoza wewe tii, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote na fikira. Haleluya. Kuwa na mawazo mema na fikira njema. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukijua, unajua watu wote hufikiria ati kumtumikia Mungu lazima uwe pastor. Haleluya. La, si lazima hata uje hapa kuhubiri. Weza kuwa unamtumikia Mungu hapo ulipo. Bwana asifiwe. Haleluya.
Si lazima tuwe pastor ama uwe deacon ama shemanzi. Bwana asifiwe. La. Haleluya. Imagine tukiwa watu wote Kenya ni wahubiri, na inawezekana Mungu akitaka, then hakutakuwa na nini na washirika. Haitakuwa na washirika, kila mtu ni profesa, si ndio? Kila mtu ni profesa. Then hata wakati wa zamani watu wangepeleka kondoo kwa kuhani, si ni kweli? Ati ili kuhani mwenyewe achinje na asongeze hiyo sadaka ya kuteketezwa mbele ya Mwenyezi Mungu, kila mtu angekuwa anajipelekea. Bwana asifiwe. Mungu angesema huyo mtumishi wangu ndio nitakayemridhia, mpelekee huyu kondoo na hawa ng'ombe, huyo ndio nitakayemridhia. Bwana asifiwe. Then haingekuwa hivyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tunafanya mambo haya kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kumpenda Mungu wetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa moyo safi, moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali. Kwa kuwa Bwana yeye anatafuta tafuta hata dakika hii. Yeye ndiye uchunguza mitima yetu. Yaani ndani wa ndani. Anachunguza huyo mtu wako wa ndani. Hata unaweza kuwa umenyamaza tu hivi, lakini labda unaangalia mtu, angalia hiki mtu. Moyo wako. Lakini sura yako ndio itaonyesha, manake wewe si mgonjwa uso ati. Si ndio? Lakini moyo wako ndio inafanya sura yako ijikunje. Kuna watu wako hivyo. Bwana asifiwe. Penda mwenzako kama vile unavyojipenda. Neno hilo ni la Yesu Kristo. Haleluya. Na usipofanya vile then, Bwana asifiwe, utakuwa umekosea mbali zaidi. Haleluya. Anasema ukimtafuta ataonekana, nawe ukimwacha atakutupa milele. Haleluya. Bwana asifiwe. Atijihadhari basi, kwani Bwana amekuchagua wewe ili ujenge nyumba itakayokuwa mahala patakatifu. Uwe hodari ukatende hivyo, ujipe nguvu ukatende hivyo. Bwana asifiwe. Jihadhari basi, kwani Bwana amekuchagua wewe ili ujenge nyumba. Sisi ndio hekalu leo hii. Bwana asifiwe. Mungu alisema haendi kwa mahekalu ambazo zimejengwa na mikono ya watu, huwezi kumjengea nyumba, lakini sisi tumeitwa hekalu. Bwana asifiwe. Kazi ya mikono yake. Na akisema sisi ni hekalu, Roho Mtakatifu haji kakaa tu hivi hivi, ataingia mahala fulani. Kuweni na hekima, mfikirie jambo hili. Bwana asifiwe. One day, one time nilienda nikaona maono. Na yale maono niliona nikifanya mambo yote ikiwa short. Mungu aliniuliza hivi. Sorry, Kristo ndio alikuja akaniuliza, huyu mtu mnayemwogopa hivi, hata hakuna kitu anasikia, huyu ni wa kukuombea au ni wewe wa kumwombea? Hebu nikuulize dada na ndugu. Ananiuliza. Kwa hivyo huyu mtu ajifanya ati ni Mungu anaomba, mimi ndio wa kumwombea, si yeye aniombea. Na tulikuwa tunaenda na Joyce ati tukaombewe, kwa sababu sasa mambo imekaa nini kombo. Mungu Baba au Bwana wangu Yesu Kristo akaja akaniambia, ukikaa hapa na huyu mtu ati anakuombea, naye Roho wangu Mtakatifu atakaa wapi? Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anaweza kumuondoa Roho wake Mtakatifu ukikaa mahala fulani na unasema Bwana asifiwe, lakini you are empty. Bwana asifiwe kanisa. Jihadharini, kaeni katika hali ya tahadhari. Amen. Bwana asifiwe. Aliniuliza, ukikaa hapa naye Roho wangu atakaa wapi? Kwa hivyo mimi ni kituo cha Roho, wewe ni kituo cha Roho. Bwana asifiwe. Roho akai arandarandi, Roho atatujia sisi, kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo alituachia Roho msaidizi. Hebu imagine kama Roho huenda dukani saidia na kuacha na kusaidia wewe ambaye ni mwokovu. Manake kipawa kile ulikuwa na Mungu Baba alikupatia siku ile ulikubali na ukaitikia kuokoka. Bwana asifiwe. Hiyo kipawa alikupatia siku hiyo. Hiyo kiheo alikupatia.
Wakati uliokoka, kile alikupatia uko nacho, wewe ndiye hujijui. Bwana asifiwe. Nikamention mambo mengi, mtastaajabu na siwezi maguza majina. Palitokea mtu mmoja, na alipokuja wakazungumza na Joyce hapa, hakuwa na kazi. Na Mungu wakati ule aliambiwa aokoke, na akakubali kuokoka, sababu ni ushuhuda. Sisemi mambo ati ya kufikiria. Alikataa. Akaambiwa, najua hivi mnafanyaga hivi. Haya, huko nje mnaitanaga hivi na hivi. Lakini baadaye alibadilisha nia. Akaokoka. Baada ya kuokoka akagongwa na kazi. Bwana asifiwe. Kumbe kazi imemngojea hapa. Mnamjua huyo mtu? Sitaambia. Bwana asifiwe. Alibarikiwa. Na hata sasa anazidi akibarikiwa. Praise the Lord. Anazidi kubarikiwa. Anazidi kubarikiwa. Na Mungu atazidi kumbariki kwa sababu alimfungulia Mungu moyo. Haleluya. Mambo ya Mungu ni mangumu na ni rahisi. Sababu hata kama vile, kumbuka Nathanieli alipokuwa chini ya mti aliuliza, je, kuna kitu kizuri chaweza toka kule Galilaya ama Nazareti? Yaani like hakuna kitu. Meaning hata Yesu Kristo anakuja, tunampokea nini? Kuna kitu kizuri chaweza toka huko? Na alipofika karibu na Nathanieli, alimwambia, wakati ulikuwa umekaa chini ya mti, excuse, wakati ulikaa chini ya mti pale nalikuona. Nathanieli alishangaa. Hawako pamoja, lakini Yesu anaona kwa roho. Bwana asifiwe. Anasikia kwa roho. Na hapa ndipo Yesu Kristo ananiambia, huyu mtu hata yuko rohoni, hakuna kitu ya usikia. Unaambiwa ni mkali usikia, ukiongea atukiwa mbali anasikia. Ulikuwa unadanganywa hivyo. Kumbe ni mtu bure. Aliniambia twende my son. Nikamfuata, nikaachana na huyo. Nikaambia Joyce, nikaambia watoto wangu, nikaambia sister yake, nikaambia Pauline, wachaneni na huyo mtu. Nao wakasikia. Haleluya. Bwana asifiwe. Ati jihadharini basi, kwani Bwana amekuchagua wewe ili ujenge nyumba itakayokuwa mahali patakatifu, uwe hodari ukatende hivyo. Daudi akamwambia mwanawe, haleluya, na uwe hodari ukatende hayo. Bwana asifiwe. Hata dakika hii tenda mambo mema, Mungu Baba azidi kukubariki. Haleluya, kwa sababu hata kuachilia kamwe kwa ajili wewe ni wake. Bwana asifiwe. Na Mungu na wapende na waangazie nuru ya uso wake leo hii na hata milele. Amen.